إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها المؤمنون. قال الله تعالى: إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. Ndugu zangu katika iman, katika khutba yangu ya leo, na Allah amejaalia na ameniruzuku kuwa katika msikiti huu Masjid Ubeidi Mwanza. Nafikiri baada ya Ijumaa ya leo hakuna Ijumaa itakayokuwa tena ila iko nje ya Eid al-Adha. Khutba hii namuomba Allah niwafikishe iwe ni khutba ina nawi kwamba ni kama khutba al-jamia. Ninachotaka kusema kikubwa zaidi, ndugu zangu katika imani, katika wakati tulionao, wasualu yatrah nafsahu, ni wapi Waislamu tumekwama na gurudumu la tarehe limetukanyaga? Haya maneno nayasema ni ya siku nyingi sana. Kuna shekhe mmoja Allah amrehemu alishafariki, ilikuwa katika mawaidha yake husema haya maneno, gurudumu la tarehe litawakanyaga. Kwa nini nasema haya maneno? Kwa sababu sasa hivi katika wakati tulionao watu wanababaika, na sisi hatubabaiki kwa hilo. Wanatafuta utetezi, kutokee maneno ya kuwatetea, au wanasikiliza sana maneno ya utetezi kwamba je, fulani kasema nini. Lakini nataka niwaambie kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameshabainisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia amebainisha. Hakuna utetezi wa umma huu na kitu ambacho kinabaki kiko hai ila qiyami saa. Inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an. Adh-dhikr ni moja katika majina ya Qur'an. Inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi Qur'ani hii tutaihifadhi. Na maana yake ikihifadhiwa Qur'an na ahlahu vile vile watahifadhiwa ahlul Qur'an. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, jueni mzinduke. Ala harfu tanbih wa vile vile wa harfu tahdhir, at-tanbih wa tahdhir ma ba'd. Ala, jueni mzinduke, inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma, hakika mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani.
Mfano wa Qur'ani ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizokuwa sahihi, bali maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, hakika sisi tumekuteremshia Qur'ani ili uwabainishie watu yale ambayo yaliyoteremshwa kwao, ambayo ni Qur'ani. Kwa hiyo maana yake aya hii ni wajibu wa al-akhdh bil Qur'an na wajibu wa al-akhdh bis sunna ma'an. Tukisema sunna maana yake ni mchele ambao umeshachambuliwa, sio wenye pumba ambao ni mpunga. Kwa sababu ukisema sunna katika lugha ya sunna kwamba hii ni sunna, maana yake ni kitu ambacho kinafanyiwa kazi. Lakini ni tofauti ya kusema hii ni hadithi, kwa sababu hadithi ni neno am, inaweza kuwa ni maudhu, inaweza kuwa ni dhaif jiddan ambayo haifanyiwi kazi, au ni dhaifu haijapata nguvu. Lakini sema mina sunnati kadha, miongoni mwa sunna ni kadhaa, ay yajibu al-amalu bih. Ndugu zangu katika imani, nazungumza haya masala na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala yafike mbali sana, kwa sababu kwa kweli hali ya Waislamu na kitabullah na sunnati Rasulillah wako mbali. Sasa hivi duniani kuna watu wamefanya kazi kwa muda mrefu. Hii dini ambayo ni ya kweli tokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam analetwa hapa duniani, basi tayari wana fikra ya kwamba hii dini isiende mbele. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na taayid aliyoitia Allah subhanahu wa ta'ala, dini hii imesimama mpaka imefika kwetu sisi. Kwa maana ninachotaka kusema kikubwa, leo duniani ilifikia wakati watu wanazungumza, wanasema mtu kuoa zaidi ya mke mmoja ni kumnyanyapaa mwanamke. Haya maneno yapo kwa muda mrefu, bali mikutano na maandamano ya dunia wanafanya kwamba wanawake nao wawe sawa na wanaume, kwamba kwa nini wanaume wanaoa zaidi ya mke mmoja na sisi tusiolewe zaidi ya mume mmoja. Sasa wameondoka hapo. Ili kuoa zaidi ya mke mmoja ni yangu, sio ndoa. Nataka nikujulisha, nikwambia hii khutba kwa leo nataka iwe ni jamia namna fulani. Kuoa zaidi ya mke mmoja ni kumnyanyapaa. Kumnyanyapaa ni lugha imetolewa, lakini lugha sahihi watu sijui labda wameogopa, inasema Kiarabu ni kumdhalilisha, kwa sababu neno dhalil linatokana na lugha ya Kiarabu, ni kumdhalilisha mwanamke. Kwa hiyo likachukuliwa neno la kabila katika nchi hii kwamba hii dhalilisha iwe basi kumnyanyapaa mwanamke, na kupa tafsiri ya yote mawili. Lakini sasa dunia sasa hivi inajadili na vyombo vya habari kumpanda mwanamume, sasa mtu yuko huru. Ina maana angalieni hawa watu jinsi wanavyoiangalia hii dini ya Kiislamu, kwa sababu vita vilivyo hapa sio shida ya dunia, ni kwamba hii dini ya Kiislamu wameisoma, na kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Dhamiri katika hii wanachuoni wamesema maneno, wanasema inarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba wanamjua Mtume kama wanavyojua watoto wao, na vile vile inarudi kwa Qur'ani, na inarudi kwamba dini hii wanaijua kwa sababu hawalali usiku na mchana, wana follow up, wanafuatilia kwamba huu Uislamu kwa nini unapata nguvu. Sasa mbinu nyingi zinatumika. Moja katika mbinu kwanza ni kuponda vitu vingi sana. Sheria ya mirathi Kuiona kana kwamba sheria ya Kiislamu haiko sahihi. Si hivyo tu, kuonekana mwanamme anaoa zaidi ya mke mmoja inaonekana na mnyanyapaa mwanamke, lakini wamesahau sasa hivi wanasema kwamba sasa hivi mwanamme kumpanda mwanamme mwenzake, nasema hivyo kumpanda, ambao mnasema katika lugha nyingine labda mmetohoa ndoa za jinsia moja, mtu yuko huru na mtu anahoji sasa, je, unasemaje, ana uhuru hana uhuru? Ndugu zangu katika imani, nasema kwamba gurudumu la tarehe lisitukanyage kiasi hicho, tusibabaike, kwa sababu adhabu ya mtu kumpanda mwanamme mwenzake ndani ya Qur'ani imeelezwa. Ukiangalia surati Najmi, wengi wanasoma, angalia adhabu yao, walmu'tafikata ahwa faghashaha ma ghasha fabiayi ala'i rabbika tatamara hadha nadhirun min an-nudhuri al-ula azifatil azifa laysa laha min duni llahi kashifa afamin hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wala tabkun wa antum lillahi samidun. Walmu'tafikata ahwa, wale ambao kijiji chao kilibeduzwa nyuma ya pili, yani kilibadilishwa. Wanasema petu kiza tungo tata, ima kwetu kuna giza au petu kiza, maanake kibadilishe kiwe nyuma ya pili. Ndio adhabu ya watu waliofanya kaumi Lut, walioadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faja'alna 'aliyaha safilaha, sehemu ya juu ikawa chini. Sasa hivi kumekuwa kijiji kile inaitwa Dead Sea, yani bahari iliyokufa, bahari almayit. Ili kosa lilimuudhi sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na mjue kwamba yule mke wa Nabii Lut sio kwamba alifanya kosa kubwa, sio kwamba eti hakumtii mumewe, alikuwa anatoa ya mume wake, lakini kwa kufanya kutoa information mbaya, ikawa ndani ya nyumba Nabii Lut alayhi salam wamekuja watu wale waovu waje waadhibiwe, yeye anashirikiana nao. Allah akasema kumwambia Nabii Lut, anisri biqit'in min al-layli, ondoka na jamaa zako usiku usiku, kwa sababu hawa jamaa zako wataadhibiwa. Ondoka na watu waliokuamini. Lakini ukiondoka, illa mraataka, mke wako huyu aliyotoa information hataondoka, kanat minal ghabirin, atakuwa ni mwenye kubaki kwenye adhabu. Maneno haya haina haja kusikiliza, kwa sababu kuwasikiliza watu wanasema nini. Ni sisi Waislamu tukajizatiti na tarbia. Na tarbia hii sasa hivi sisemi eti tuwaambie watoto wadogo, hata watu wakubwa. Ndugu zangu katika imani, msenge mmoja analisha zaidi ya mabasha kadhaa. Ukizungumza shoga, basi kumbuka msenge mmoja ana mabasha karibuni 10. Sasa sikwambii huyu anayepandwa mmoja wakiwa 10, kuna watu wanaofanya kitu hicho ni aina gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema adhabu ya watu wa namna hii, al-luti, yule anayefanya kazi hii ya kufanya wenzake na anayefanya, faqtulil fa'ila wal maf'ul, auliwe anayefanya na anayefanywa. Sisi hatuna mjadala ndugu zangu katika imani. Tukijadili hili, yani kama Waislamu, na naomba mashekhe msichukuliwe kwenda kujadili. Unasemaje? Usikubali kabisa. Unasemaje ngono hizi za jinsia moja? Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ametoa tahadhari mahala panapozungumzwa maneno ya ushenzi unatakiwa wewe uondoke. Hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waende kwenye mazungumzo mengine ndio uingie. Seuze kwamba wewe umeitwa ukakubali kwa sababu umepewa bahasha. Ndugu zangu katika imani, tulipofika ni pabaya kuliko maelezo katika ulimwengu tulio nao. Kwa sababu gani tumefikia hapa? Na gurudumu la tarehe limetukanyaga kufikia hapa kwa sababu sisi tumekuwa mbali na miongozo ya kitabu Allah wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Allah atufanye tuwe karibu zaidi na watoto wetu tuwalee katika kitabu Allahi na sunnata rasulillah. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ayuha almu'minun. Qala Allahu ta'ala huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq. Wallahi dini hii ni ya kweli, imebainisha. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani na Sunna imetoa maelekezo kutii mamlaka husika, lakini Qur'ani na Sunna haikutoa maelekezo mamlaka husika kulazimisha waumini waifuate mamlaka maadamu ya kuwa anayeasiwa ni Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini nasema haya maneno? Kama alivyosema khatibu mmoja, nilikuwa nikimsikiliza siku hiyo, ni khatibu mufawah anayezungumza vizuri sana, sema hamala albaridu ilayya risalatan falamma fatahtu ma fiha fahiya risalatun li ghairi muslim. Siku moja katika kuperuzi kwenye clip, na hii clip naona imeenea kwa wengi sana Ujerumani, hili swala limetokea, na huu ni mpango mkakati. Lazima Waislamu tuwe macho na hili, tuwafundishe vijana, na mawaidha haya mashekhe myaeleze sana, kwa sababu ni katika wakati wake. Ilikuwa kueleza hivi hivi watu watashtuka, lakini kwa wakati wa leo ni sahihi, kwa sababu vyombo vya habari vinajadili. Leo katika kusoma nimeona mmoja anajadili, asema sheria iliyowekwa ya Mwingereza ya wakoloni kuanzia 1934 katika nchi hii ni kuzuia ndoa za jinsia mbili. Ikatiliwa mkazo sijui mwaka gani, ikajatiliwa mkazo zaidi mwaka 1998. Haya maneno ukiyaona yana njia nzuri yanavyozungumzwa, lakini sisi kitabu chetu kipo kinatutosha. Sasa kule yaliyotokea Ujerumani, hiki kisu kinatia uchungu sana. Mtoto wakati anasomeshwa darasani akasikiliza ujumbe wa mwalimu anayempelekea, akawa anasherehesha, kwa sababu sehemu za Ulaya na wazungu wameoza. Haya mambo ni ya kawaida. Kuna mzungu mmoja ilikuwa anacheza mpira hizi za Uingereza na nini, nyuma kajiandika mimi bwana ni shoga. Kwa hiyo ina maana anatangaza. Na kuna watu wanavaa watoto wa kike na nini, fulana zinasema please kiss me. Sasa alafu ukifanywa kiss na mtu ambaye ni sheitani utasema amekubaka, uenda shtaki nini wakati fulana imeandika? Au Kiingereza hujui, asema please kiss me, yani maana yake nipige kiss. Tena imeandikwa please kiss me baby. Yani shida. Hii clip ina yule mtoto anamwambia mwalimu, mimi nimefundishwa ne'mal walid hadha, huyu ni mzazi bora sana, nimefundishwa hili jambo unalosherehesha ni haramu. Nini kilichotokea alichokifanya? Lazima niwaeleze nyinyi muelewe, si wakati wa kunyamaza wakati huu, kwa sababu kitabu chetu kimetosha na sunna imetosha, lau kama twashikamana na sunna na lau kama twashikamana na kitabu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatukupunguza kwenye kitabu wala hatukuongeza. Hakuna ifrat na tafrit kwenye kitabu cha Allah, kila kitu kimetimia. Sasa Kule wanataka itiiwe mamlaka katika mambo ya haramu. Mamlaka ya Ujerumani inataka itii yule kijana au wazazi waitii, lakini katika jambo ambalo si sahihi. Alivyosema ni haramu, mwalimu kwa sababu ashatiwa sumu hizi na pesa ashapewa donge nono, akapiga simu polisi kwamba huyu mtoto anasema hivi. Kwa hiyo wakaja polisi wakamkamata yule mtoto kwa nguvu kwa wazazi wao, kwamba huyu sasa sisi twambeba ili ende kwenye malezi yetu sisi, ili akawe khanithi kama nyie hamtaki ukhanithi. Hali gani iliyotokea katika ulimwengu huu sasa hivi? Sasa ndugu zangu katika imani, nataka niwaambie kitu cha msingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, mamlaka ya mtoto, wenzetu wamekwenda mbali, na ni kwa sababu ya vision. Vision yao wanataka kuubadilisha ulimwengu. Wakasema mtoto ni wa mamlaka ya serikali, lakini Uislamu hausemi hivyo. Mtoto ni wa baba na mama, kwa sababu baba ndo anayetafuta mke na ndiye kwa taufiki ya Allah aruzukiwa mtoto. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira waqul lahuma qawlan karima wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Huu ni muongozo wa mtoto na mzazi wake. Mtoto hawezi akapokonywa baba mamlaka. Kwa hiyo wakaja polisi wale wanalia, wanapokonywa ule mtoto, yule mtoto ametolewa, hayupo, eti kwa sababu malezi, mtoto ni mtoto wa serikali. Hapana, mtoto ni wa baba na mama. Na ndiyo maana katika Qur'ani asema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Wale ambao walioamini halafu watoto wao wakafuata imani, sisi tutafua na watoto wao katika imani, watakuwa pamoja nao na hawatapunguziwa lolote watoto wala baba katika malipo yao. Kuonyesha kwa baba ndio mwenye mamlaka ya juu, sio kwamba mamlaka nyingine zina nafasi ya kunini ya kumchukua mtoto na kufanya hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, chini yetu kuna watoto, chini yetu kuna wajukuu. Ahkimu sufahaakum, washikeni vizuri hawa watoto mlionao, kwa sababu Allah atatughadhibikia siku ya Kiyama, na kitabu kimeeleza wazi kuhusu hilo ndugu zangu katika imani. Haya ni mambo ya kusikitisha sana, lakini pamoja na hayo Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini, alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha hatadaitum, jilazimisheni nyinyi nafsi zenu. Yani katika tarbia usitoe loophole kwa watoto wako wala jukuu zako. Lazima kila saa uangalie, urudi nyumbani kama baba. Ukiingia umetoka safari, ehe, yuko wapi mwanangu Muhammad? Yuko wapi mwanangu fulani? Yuko wapi mwanangu fulani? Sio mtoto halali kwako. Halafu sasa hivi watoto wana masimu makubwa haya. Haya pamoja na kwamba katika utandawazi yanatusaidia, lakini yanawaangamiza. Na ndio wanaofanya wakafanya mambo mengi, wakaona kwamba kumbe haya ni halali, kwani ulimwengu si unafanya hivi? Mwishowe inatokea mtoto anamdharau baba yake, anamdharau mama yake, kwa sababu hana anachojua kinachoendelea. Ndugu zangu katika imani, hadhari. Kisha nawaombeni tarbia iwe na nguvu zaidi na watu wasomeshwe dini zaidi, ndio kitu pekee ndugu zangu katika imani. Lakini kusimama dini, namalizia, kusimama kwa dini ni gharama. Kwa bahati mbaya Waislamu wamefahamu vibaya sana. Wanamwambia shekhe, wewe jitolee tu, no free, duniani hakuna bure. Mimi hapa nimekuja Mwanza, sikuja hivi hivi, nimekuja kwa gharama, na naishi Mwanza, hata kama napewa bure, lakini yule anayekupa bure ni kwamba amegharimia. Ah, shekhe wewe usiwe wasiwasi, utakula hapa, utalala pale, ni gharama. Kwa hiyo dini ili isimame iwe sawa sawa, sisi tunakosea.
Wenye navyo ni wagumu kutoa, hasa kwa maustadhi wa dini ambao wanasomesha au kuziwezesha madarisi eti kwa sababu ni watu wa kujitolea. Hili ni kosa. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Angalia, Allah amekiangalia kitengo cha mali, na sisi tuna option nyingi za mali. Kuna sadaka, kuna tabarruati, kuna wakfu, kuna kila kitu, lakini tumelala. Ndugu zangu katika imani, sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Shia wana hela. Sio wana hela. Shia wamefanya makusudi kwamba sisi hela zetu tunaziangamiza kuueneza ushia. Hii ni hadhari. Sasa ili watoto wetu tuwaokoe na sisi wenyewe tuokoke katika majanga, wanaokuwa wana mimbari wayakemee kwa nini yote. Pengine tamko hili laweza likawabadilisha watu wakaona kwamba tunakokwenda siko. Pia watoto lazima tuwe nao karibu na kuwasomesha dini, wamjue Allah, kwa sababu wakimjua Allah vizuri watakuwa na hofu ya Allah, watasema kwamba hili ni haramu, halifai. Inna Allaha amarakum bi amrin bada fi binafsi wa thanna bi malaikati almusabbihat bi qudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bariyat jinni wa insi wa qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya marra sallallahu alayhi ashara ala wa sallu wa sallim taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din واختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين سوءا فرد كيده في نحره. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تقضي عنا الدين عن المدينين وتنفس الكرب عن المكروبين وترحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا في جمعتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا راحم المساكين يا ذا القوة المتين. ترى مكاننا وتسمع كلامنا فأعطنا سؤلنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-hidayahonlinetz. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.